Bwana yeye, ukisoma katika Biblia kuna jamaa mmoja tunamwita Yuda. Wako Yuda hawa wawili. Mimi ninayemsemea ni Yuda yule aliyemsaliti Yesu. Unakijua hicho kisa vizuri wewe bwana? Ngoja nikupe siri. Yuda hakuwa na plani ya kumsaliti Yesu ili akamatwe. Yuda kwa akili yake alikuwa anajua kabisa kwamba akienda kwa wale jamaa akichukua zile shekeli Yesu hatamkamata, kwa sababu ni mara kadhaa, yani nikianza kusoma Biblia vizuri, ni mara nyingi sana Yesu alikuwa anawa escape sana wale majamaa. So Yuda kwa akili yake akajua kabisa kwamba hapa kwa hawa majamaa nitachukua hela zao, nitakula, na hata hao watu wakija kumkamata Yesu hatampata, atafanya nini? Atawa escape. Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa imefika wakati wa mwana wa Daudi kukamatwa. Na ndio maana sasa ukianza kuangalia kizazi cha kina Yuda, wewe mwenyewe unawajua. Mimi sitaki niseme. Najua kuna mtu hapa ameshangaa, he, hiyo ndio ipo hivyo. Ukisoma vizuri, kwa sababu Yuda alikuwa ameshaangalia visa vingi sana vya Yesu. Kuna wakati mpaka hadi anawaambia tangulieni, mimi nakuja. Wanapanda mtumbwi wafu wanamkuta ng'ambo ya pili Yesu. Unadhani hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwa maisha yalivyokuwa yametight kama saizi hapa, afu unapata chance kama hiyo, ungefanya nini? Sijamaanisha kusema kwamba labda kipindi kile maisha yalikuwa yametight kama saizi. Sijaongea wala sijasema mimi. Sawa, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tuko hapa kuyatangaza yaliyo ya Yesu. Tupo hapa kuyafanya na kuyasema yaliyo ya Mungu. Usije ukasahau kusubscribe, comment, kulike na kushare. Hiyo utakuwa umefanya la maana sana sana. Leo hii bwana, hey, wewe kwangu Ebeneza. Nimeamua nimrudishe sana, kwa nimemrudisha tena kwa sababu gani? Kuna tukio moja hapa amelifanya atatueleza. Kaka, wewe sio kutupandishia nyimbo mbili kwa mkupuo.
Bro,
Hebu nipe siri ya mafanikio kwanza.
siri ya mafanikio la kwanza tuseme neema.
Nipe siri.
Neema ikiwa nyingi sana inakuwa imekaa poa sana.
Mimi nilikuwa nataka useme kibunda kimekubali.
Kibunda si kinaenda pamoja na neema. Neema ikiwa ni nyingi sana, kibunda pia kinakuwa kinatembea kwenye
Ngoja kwanza ninywe kinywaji bwana.
Shushia kaka, tushushie pamoja.
Bro, karibu sana.
Asante kaka.
Imekuwa baraka sana.
Nimesikia habari za Yuda hapo. Habari za Yuda. Ukipewa majaribu ya kushika pesa, ukisoma kwanza vizuri. Yuda alikuwa mshika hela.
Na alikuwa na mblock sana Yesu.
Alipiga kwanza mara ya kwanza, alipiga hela za mafuta. Ukisoma vizuri Biblia. Alipiga hela za mafuta. Akaja tena, akaja akapiga kwa kumfoseli sasa ya mwamba mwenyewe. Ogopa sana ukipewa majaribu ya kushika hela. Yeye alikuwa mshika hela yule. Koba la hela lote lile anatembea nalo yeye. Noma.
Kwa hiyo wewe usije ukapenda hela wewe. Usije ukapenda hela, hela ni hatari.
Hatari. Hatari sana ndugu yangu, hatari.
Wanasemaga ipende hela, hela hela isikuzoee, kwa sababu kuna wakati ikifikia level unaweza ukawadharau watu kwa sababu ya hela.
Hey. Kibunda hatari sana ndugu yangu.
Bro.
Ndio kaka.
Niambie.
Muda mrefu sana.
Mungu ni mwema mpaka tunakutana.
Naona neema.
Neema ni nyingi sana.
Neema ni nyingi, naona.
Hey. Neema hizo. Neema hizo.
Neema ni nyingi ndugu yangu.
Neema hizo.
Neema ni nyingi naona.
Hebu labda mimi nikugonge tu swali la kinani. Kwani neema ni wewe unavyojua neema, wewe unaijua kivipi?
Kwa magawanyiko ya tafsiri.
Yeah.
Kwanza kuwepo tu ile eneo kwanza la upoaji ni neema pia. Unajua tumekuja maeneo tofauti. Neema ambayo Mungu ametupa tukuja kukaa huku. Wakati wengine wamekaa vitandani hospitali, sisi tumepoa ili eneo ka upepo kazuri, kajuisi safi. Hiyo neema ya kwanza. Lakini ipo neema kutoka kwa Mungu Baba. Umeona ndio tunaizungumzia sasa hii. Umeona ni neema nyingine pia. Kwa hiyo ukishapata ile neema ya Kristo yatosha sana na yenyewe pia tukisema.
Wow.
Yeah, ukipata ile neema ya Kristo, neema ya kibunda, neema ya shekeli, neema ya maokoto, wewe asikwambie mtu.
Unasemaje? Akili.
Hatari, hatari.
Yesu.
Moyoni.
Malizia basi.
Maokoto, maokoto, kibunda, pesa iko mfukoni, safi kabisa.
Maokoto.
God is Sunday.
Bwana, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV.
Safi sana.
Yeye kama unavyojua, humu ndani ni full kufurahi.
Amen.
Bro, maokoto hapa.
Ya, kibunda kikiwepo.
Maokoto mfukoni. Bwana, ndio maana kulikuwa nimekutana na mtumishi wa Mungu mmoja akasemaje? Licha ya huduma vijana watafute hela. Wewe hiyo unasemaje? Alisema hivi pamoja na kwamba ndio wanafanya kazi ya Mungu ila na hela ziwemo.
Sasa huyo mtumishi alikuwa analigusia lipi? Anakuja kama kwa Suleiman huyo mtoto wa Daudi. Kuna umuhimu sana bro ya kutafuta pesa.
Yeah.
Unajua katika kwa mimi tafiti zangu Njaa inasababisha mpaka wahudumu wa Kristo wameshaingiwa na tamaa ya pesa.
Yeah tu.
Njaa. Unajua njaa ikishaingia ni rahisi watu kukuita kufanya huduma ukawapangia kiasi cha pesa.
Cha pesa ambacho unahitaji.
No, mimi niko Dar es Salaam kuja huko mfano mkoani, muandae 500,000 600,000.
Bana, 700,000 bana.
Hiyo njaa.
Maokoto hayo jamani.
Yeah, hauna kazi, tafuta kazi, fanya kazi. Umeona ukiwa na pesa ni rahisi ya kusema bwana mnafanya huduma sehemu fulani, ninakuja kwa wakati. Ila njaa ikiwepo, acha kaka.
Sawa kaka. Nipe siri ya mafanikio ya kupost ya kutupandishia nyimbo mbili kwa mkupuko.
La kwanza nilikaa miezi 7 bila kufanya kazi.
Okay.
Hiyo ya kwanza.
Yes, true.
Ila sababu ya pili pia watu waliniomba kuona nao tupo katika ulimwengu wa mapiano unajua eh?
Yeah.
Watu walitamani kusikia bana, kitambo tuja kuona, tuja kusikia, tunaomba tufanyie na sisi tuone ladha ya mapiano katika dini. Najua wameshafanya wengine, lakini wale wanaonifuatilia au wale ambao tuko nao sambamba walitamani wapate ladha kutoka kwangu ya nini? Ya piano. Kwa hiyo kwa neema ya Kristo na upendeleo ambao Kristo ametupendelea, nikasema basi itakuwa na kafidia kamiezi.
Acha na sisi tutulize.
Kwa hiyo nikasema tutafanya vitu hivyo. Nikaachia dawa, lakini nikaachia Yuhai ambayo nimeshirikiana na mtumishi wa Mungu Gwakisa Mwakilema. Zote zinapatikana YouTube.
YouTube.
Yeah.
Okay, so hapo hapo kwenye mapiano. Hauoni kama labda anasema labda Bony anafuata mkumbo labda kwa sababu ameona hizi nyimbo zinatembea sana na ndio maana imefikia level na yeye akafanya. Kwa sababu watu wengine wanaongea hivyo. Wewe kuna ngana anasema hajafanya kwa utukufu wa Mungu, kafanya tu kwa sababu ya nyimbo zinapendwa, zitasikilizwa na watu, basi ameamua na yeye apite huko.
Sasa hapo ipo hivi. Unajua kwamba hata nyimbo tunazoziimba saizi zilishaimbwa na watu wengine. Unajua hiyo?
Mimi sijui.
Sasa ndo nataka nikwambie saizi, kila nyimbo unayoisikia wewe imeshafanywa na mataifa ambao tunasema wanaimba nyimbo za nini?
Yaani mimi nataka hapo ni
Za upande wa pili. Kila nyimbo unayoisikia wewe leo inalia. Tukisema Sebene hajaimba wa Kongo, wanaimba nanili za mataifa.
sasa kwa nini na nyewe?
Au hilo si na nini, si Sebene zile. Tukisema reggae wakina Senzo, wakina Peter Tosh, wakina Bob Marley, Lucky Dube, so wamefanya hizo.
Okay, so
Tukisema rap, so unaona kina Lil Wayne wanafanya.
sawa sawa. Kwa hiyo so hapo nataka uniambie kwamba nyie ndio mnao copy kwa hao.
Hapana. Kuna watu, yani hapo bado kuna pande mbili. Kuna watu wanaimba kwa ajili ya Kristo na kuna watu kama kina Bony Israel tunaimba kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa nini? Kwa jamii. Licha kuwa tunaenda kuwaburudisha, lakini tunaenda kuwapa nini? Ujumbe kupitia zile wanazozisikiliza pale kwao. Sasa sisi tunazigeuza kidogo na kusema bana, badala ya kusema zile piano mnafanya nana nana, sasa sisi tunakuwekea yale Kristo yupo, anaponya, anaokoa, anaweza katika yote.
Yeah.
Umeona kitu kama hicho eh? Ndio maana ukisikiza ya kwangu mimi nasema pale dawa, ila sasa nimepata dawa, unasikiliza pale madude yanatembea, lakini katika Kristo inakuwa inakaa poa. Inakaa poa.
Aisee, hiki ni kizazi cha Daudi bwana. Kizazi cha Daudi kinatutesa sana kwa sababu mimi naamini waimbaji wengi wametokana na Daudi.
Of course.
Yeah.
Kweli, lakini wengine wametoka kwa kabila la Walawi.
Ila I mean wengi mmebezi sana na Daudi.
Before ya Daudi. Yaweza kawa ni hivyo
Kwamba wewe umebezi wapi sasa?
katika Kristo. Katika Kristo mimi nahisi imekaa poa sana.
God is Sunday.
Eh bwana, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini bwana. Vijana bwana. Wanasemaje vijana wape na yao bwana, tutafanyaje sasa? Du, sawa bro. So hizo nyimbo mbili zote tuna uhakika kupata video zake zote.
Ya kwanza nimeshaachia video ambayo inaitwa Dawa, nishaiachia, ipo tayari mtandaoni tunavyozungumza hivi, lakini pia Yuhai tutarajie pia video. Yaani hivi karibuni itakuja, kwa sababu ingekuwa nimefanya peke yangu ingekuwa ni chapu kuipata.
Hukuipata.
Yeah, ila kwa sababu niko na mtu naye ni mtumishi wa Mungu, ana majukumu, ana kazi na kila kitu, lazima tuende kwa mipangilio mizuri. Wanasema kila jambo zuri unafanya kwa ubora na utaratibu.
Gwakisa Mwakilema ndio uliyefanya naye.
Gwakisa Mwakilema.
Vipi ulipataje pataje hiyo? Maana mpaka hadi mnafanya kidogo. Mnajua tu.
Kweli ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sababu tumeshazungumza neema. Neema ya Kristo inatuweka karibu na kwa pamoja pia. Anasema tazama ilivyo njema na kupendeza ndugu akikaa pamoja.
Pamoja.
Sasa ni ndugu yangu na tuko pamoja, nikamuomba, ikawa ni rahisi kumfikia na kufanya kitu kwa pamoja.
Yeah. I say. Sawa sawa, na ukianza kufuatilia ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana.
Oh, sana sana sana.
Kwa muda mrefu na
Amebarikiwa sana yule jamaa. Sana.
Sawa sawa. Vipi, hauna plan ya kufanya live recording, kufanya labda hivi na nini? Kama kwa sababu nimeangalia Mbeya, yani safari hii live recording zimekuwa yani kila anayetoka live recording. Naamini hata Gwakisa alishafanya live recording.
Amefanya sana yule mshikaji. Lakini
Wewe kwako vipi? Au una huo mpango?
ndo bado ndo kurudisha tena hapo. Kila mtu ameitwa kwa aina yake tofauti tofauti. Kuna mwingine ameitwa kwa ajili ya kanisa tu, yani wewe utaimbaga kanisani, kanisani tu usitoke.
Anaimba kanisani.
Alafu kuna mwingine ameitwa katikati pale. Katikati tu. Alafu kuna wengine kwa kina sisi. Mimi ukiniambia live record kwamba niseme uongo, sihitaji nitende dhambi ya uongo. Huo muda sina na sina mpango wa kufanya kabisa. Kwa sababu kizazi nachokipelekea chakula changu akipo kwenye hiyo live record.
Hauna.
Na hata kama itakuwa live record, miaka 90 mbele huko ndio nitakuwa nimefanya hivyo.
Kipo kwenye.
Saa hizi wacha tuendelee na hapa tufanye. Kama itatokea Roho Mtakatifu atanisukuma nifanye kwa ajili ya baraka, tutafanya, kwa sababu vyote kwa ajili ya utukufu inakaa poa sana. Tutafanya pia.
Da. Sawa bana. Mimi nani hata nipinge, mimi nani hata nikatae. Sio nyimbo ambayo umeifanyia video inaitwa Dawa.
Dawa. Yes.
Yesu kwetu ni dawa.
Yeah, tumepata dawa.
Sawa sawa. Hiyo ndio mapiano.
Hadi uhai pia zote pia.
Ila hakuniita mimi kucheza hata kidogo. Maana haya ndugu kukaa pamoja. Wewe uliniita.
Karibu nitakuita.
Yaani wewe kaka wewe. Wewe kaka hapana.
Nisiwe mchoyo, nitakuita.
Utaniita.
Nitakuita kwa sababu si tu tumepewa pumzi, tumepewa sauti. Tukisikia kufanya tunaporomosha na kwambia njoo.
Ila mimi baba bila maokoto.
Makoto hatuna babangu. Hatuna ya kiasi hicho. Tutaenda kuwapa watoto yatima. Tutafanya.
Sawa bana, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tupo hapa kuyasema yaliyo ya Mungu. Hiyo ndo kazi yetu kubwa. Hatunaga jambo lingine.
Amen.
Jambo kubwa ambalo tumepewa na dhamana tuliyokabidhiwa ni kukuletea wewe madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Bro, kwa kumalizia.
Kwanza niseme asante kwa ajili ya Watema Madini TV, kwa ajili ya Golden nini?
Yeah. Gold Sunday.
Gold Sunday. Imekaa poa sana hii.
Yeah.
Mungu azidi kuwabariki kwa sababu mnawafikia watu wengi sana na vijana wengi sana, wahudumu, ministers kibao wanafikiwa.
Yes. Yeah.
Mungu azidi kuwabariki sana, lakini pia kwa wale ambao mnanifuatilia sana, Mungu aendelee kuwabariki hivyo hivyo. Kwa sasa tumeachia nyimbo zetu mbili, ziko YouTube, ziko Boomplay, ziko Audiomack, Spotify na kwingine kote unaweza kaenda uka stream, uka download, ukafanya kila kitu. Endelea kwenda kule, kaendelee kubarikiwa zaidi zaidi na zaidi, na nakuahidi hivi karibuni tunakuja na vitu vipya kabisa. Cha kufanya nenda pale YouTube ka subscribe, alafu kisha utabonyeza alama ya kengele ili vitu vyote vya utukufu vinavyoshuka basi wewe wa kwanza kuviona na kuvipata.
Yes.
Mungu azidi kukubariki sana kwa kunifuatilia, kwa kufuatilia Watema Madini TV. Wewe ni mtu wa baraka sana. Mimi ninakupa saluti sana.
Wow.
Kwa kumfuatilia Wilson, mtu mwenye neema nyingi sana. Mungu akubariki. Wewe ni mtu wa pekee sana. Sisi kipekee tunasema asante, tunakushukuru na kukufurahia pia. Saluti nyingi sana kwako. Endelea kushare, endelea kuambia na wengine.
Yeah.
Mungu akubariki.
Sawa sawa. Bwana wewe ukimwona Boni ni mtu fulani hivi wa swaga swaga. Tunaye mtu mwingine yuko Marekani anaitwa Kanye West. Ukisoma stori zake naye alikuwa ni mzee wa yo yo yo, lakini sasa hivi yo yo zimerudi kwa Yesu. So hata wewe mwenye ambaye upo huko unayo chance ya kukifanya hicho hicho unachokifanya huko, kwa sababu katika maisha kitu ambacho unatakiwa ukijue, hata Mungu mwenyewe amesema kabisa katika amri zake, unahitaji kumheshimu na kumwamini ni Mungu tu na sio mtu mwingine.
Yeah. Amen.
Unayetakiwa kumsifu ni Mungu tu na si mtu mwingine. So hata ukiwa huko, njoo kama unaimba mapiano, njoo muimbie Yesu. Una rap, njoo mrap kwa ajili ya Yesu, kwa sababu anayetupa pumzi na nguvu ya kuishi ni Mungu tu.
Amina.
Wewe ni nani hata ukatae? Tunasema hivi, kwa damu aliyoimwaga Kalvari ndio maana inatufanya sisi tunazidi kuvimba Tunazidi kuwa hapa, tunazidi kudamsh. Isitoshe hata maokoto tu tunayapata kwa sababu yake.
Kibunda.
Hey, I say kwa Yesu kutambwa.
Hey.
Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV.
Hatari sana.
Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.